Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki yangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mahala ambapo unaponitazama na kunifuatilia katika bara la Ulaya ama uko bara la Afrika. Ni mwinjilisti Pascal Cassian. Tena Mungu amenipa neema ya kuweza kusema na wewe kwa njia ya televisheni yako ama kwa njia ya simu yako. Mungu akubariki sana wewe ambaye umefanyika baraka kila siku. Ninaona comment zako, ninaona jinsi ambavyo unahitaji nizungumzie nini katika nyakati hizi tulizo nazo. Kumbuka Bwana amenichagua katika nchi ya Tanzania ni uangazie ulimwengu, ulimwengu ambao umefunikwa na giza. Yesu Kristo Nazareti ameniteua katika nchi ya Tanzania ni uangazie ulimwengu. Na mimi najua katika namna ya kuangazia ulimwengu, mishale ni mingi inanipiga, vita ni kubwa naipitia, mashambulizi ni makali kwa maaskofu, mashambulizi ni makali kwa mitume na manabii, mashambulizi ni makali kwa wachungaji mbalimbali na makanisa ambayo yameikataa kweli ya Bwana. Wabarikiwe watu ambao wananiombea kwa mataifa. Mbarikiwe watu ambao mmeendelea kuchukua fedha zenu, watu walioko pale Marekani. Mungu awabariki sana ambao mmezidi kutuma michango yenu kuhakikisha kwamba huduma hii haiwi na uhitaji, kwa sababu huduma hii haisapotiwi na watu ambao wanaikataa nuru, wako kwa ajili ya kutafuta fedha. Kwa hiyo huduma inajitegemea, lakini wewe ambaye ni msafiri unaipenda huduma hii, nina imani ya kwamba utasimama pamoja na mimi. Nipende tu kukualika kwamba kabla tujaenda kuendelea moja kwa moja katika hili somo la siku ya leo na mambo ambayo nataka niyazungumze katika nyakati za mwisho tulizo nazo, nataka nikualike wewe ambaye Mungu amekupa neema, Mungu amekupa baraka, amekubariki na amekuvusha huu mwaka, lakini unahitaji kumtumikia Mungu kabla parapanda jalia. Kumbuka fedha hizi ambazo ulizo nazo, mali na fedha na magari yote ulionayo, kuna siku yatakosa thamani, lakini itakuwa ni neema kubwa sana kama fedha hizo Mungu akahitaji muda huu, kwa muda aliyokupa ukazitumia kwa ajili ya kumtumikia. Unaweza usihubiri kama ninavyohubiri mimi, lakini ukahubiri kwa njia ya kusupport. Inaweza isiwe mimi tu kunisupport katika huduma yangu. Angalia huduma ambayo ni kweli inamtumikia Mungu, ili unapopanda sadaka yako upande mahala sahihi, kwa sababu kama haupandi mahala sio sahihi, manake utamsaidia shetani kuifanya kazi kwa njia ya sadaka yako. Kwa hiyo ninakuita rafiki yangu, tushirikiane katika kumtumikia Mungu. Unaweza ukachangia kupitia namba hizo ambazo unazoziona hapo zinapita hapo chini, na Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika mazingira tulionayo hapa ni mazingira ya nyakati za mwisho, ni mazingira ya giza. Mungu akubariki sana. Twende tukaombe, alafu baada ya hapo sasa tukaingie katika somo la siku ya leo. Kumbuka niko kwa ajili ya kukuvumbulia, kukuonyesha mambo ama ulimwengu ambapo tunaelekea ni wapi na tumefika, tumetoka wapi. Funika macho yako tuombe. Asante Mungu kwa neema yako ya kipekee. Mimi na msikilizaji wangu umetusaidia, umetupa neema, tumekuwa wazima. Yupo msikilizaji, yupo yule mama anahitaji kukujua. Yesu, umeniteua kuangazia ulimwengu, nami nimesimama mbele ya watu hao, mbele ya mataifa, japokuwa kuna vita kubwa ambayo inapigwa, lakini Yesu, wewe ulisema ya kwamba utatufunika na utatukumbatia na utatutetea kwa ajili ya kuisema kweli yako. Endelea kunitetea mimi na msikilizaji wangu ili tu upate uzima wa milele. Asante Yesu kwa sababu utatufundisha na utakuwa pamoja nasi na utaongea pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Rafiki yangu, katika siku ya leo natamani nizungumze na wewe habari ya nyakati za mwisho. Nimekuwa ni mtu wa kuzungumza habari ya nyakati za mwisho, hasa katika huu mwaka ambao tumeuanza kuanzia mwezi wa kwanza. Nimeachilia nyimbo ambayo imekuwa na gumzo kubwa, imekuwa na vita kubwa, inayoitwa Waachieni Watu. Ni nyimbo ambayo nimezungumzia manabii na mitume. Ni nyimbo ambayo nimezungumzia watumishi wa uongo. Ni nyimbo ambayo nimezungumzia waimbaji wa uongo. Kwa hiyo ni nyimbo yenye maonyo ambayo Mungu alizungumza nami wakati natokea katika nchi ya Malawi, katika nchi ya Tanzania, Kuna bara la Afrika hapa, Tanzania. Ukitoka Tanzania hapo unaelekea huko kuna nchi inaitwa Malawi. Wewe ambaye unanitazama kule bara la Afrika pale utaona kuna kinchi hapo, maeneo hapa tumepakana hapa Malawi. Maana yake ni kwamba ndiko nilikokuwa. Wakati namaliza mkutano ndipo nikapokea ujumbe kutoka kwa Bwana kwamba ni muda wa kumalizia kipengele ambacho nilikuwa nacho ninakihubiri na kuzunguka nacho mpaka nikaenda kupata ajali. Wakati nimepata ajali katika nchi ya India nikapelekwa nikarudi Tanzania, nilinyamaza kimya kidogo. Sikuwa na injili ambayo yenye uzito kidogo, yenye ukakasi kidogo, kwa sababu injili yenye ukakasi inatoka kwa Bwana ambayo inakinzana na ulimwengu huu tulionao. Kwa hiyo Mungu alisema nami tena kwa mara nyingine wakati natoka pale Malawi ya kwamba niende kuzungumza pasipo kupepesa macho. Na ni kweli nilitekeleza hii sauti, japokuwa ilikuwa ni ngumu, maana ni ujumbe mgumu, lakini kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayesema na mimi nasisemi kwa sababu labda ni trend kama watu ambavyo wanavyozungumza ya kwamba ninazungumza labda injili hizi ili kusudi ni trend, au wengine wanatafuta kiki, au wengine wanafikiria kwamba natafuta jina, wengine wanafikiri kwamba labda ninafanya kwa mapenzi yangu mimi. Hapana, huu ni wito ambao siwezi kuzungumza jambo bila kumsikiliza Mungu. Na ndio maana nilinyamaza kimya, hata waandishi wa habari wakasema, mtumishi umeogopa? Nikawaambia bado Bwana hajaniamuru majira ya kusema. Kwa hiyo nimeachilia ujumbe huu na nimekuwa nikizungumza sana sasa hivi katika njia ya kunyoka moja kwa moja, kwa maana Kristo ameniambia majira ya kupindisha kuweka mafumbo umekwisha. Injili ni uweza wa Mungu, lakini injili ni wazi. Injili sio siri, injili sio mafumbo kama watu wanavyohubiri. Unajua watu wanachanganya hekima za dunia na hekima za kimbingu. Hekima za dunia ukizichanganya kwenye mambo ya kiroho, mambo ya injili, unakwenda tofauti na hatutaimaliza kazi. Kristo amenitaka ninyoshe injili kama ilivyo, kuitamka dhambi kama ilivyo dhambi. Sisemi kwamba mimi ni mwema sana, lakini Kristo anataka tusimamie kweli kwa njia nafasi tuliyoipata. Katika siku ya leo basi tunaenda moja kwa moja katika somo ambalo litakusaidia sana. Somo langu la siku ya leo linazungumza udanganyifu wa manabii na mitume. Bado ninazungumzia pale pale, kwa sababu vita ambayo tulionayo sasa hivi kwenye ulimwengu wa leo ni kati ya uongo na ukweli. Uongo na ukweli. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka nikwambie mahala ambapo ulipo. Nataka nizungumzie shetani, silaha anayoitumia toka katika kipindi cha Eden ni uongo. Na muda tulionao huu amezidisha uongo, kwa sababu uongo aliofanya kipindi hicho sasa hivi amezidisha, kwa sababu anajua majira yake ya kuishi ni machache sana. Anajua muda wake umekwisha. Na ndio maana sasa hivi anavumbua mbinu kila siku za kuhakikisha kwamba anakukamata wewe, anakuteka wewe. Na mbinu gani basi anatumia? Rafiki yangu, nataka niongee na wewe. Zipo mbinu nyingi anazotumia. Silaha yake kubwa anayoitumia kila nchi, kila sehemu ya ulimwengu, kila eneo, kila bara, kila nchi, amesimika mawakala wake. Na mawakala ambao amewasimika, amewachagua watu maalum. Na watu hao wamevaa vazi la nini? Wamevaa vazi la kondoo. Maana yake ni vazi la injili, vazi la kitumishi. Nataka nizungumze na wewe rafiki yangu unayetazama hapa, mtu ambaye unatamani kumuona Bwana, sikiliza sana haya maneno yanayotaka nikwambie. Kinachoendelea sasa hivi kule kuzimu, kinachoendelea sasa hivi kwa shetani, shetani anachokifanya kila nchi ameteua watu maalum ambao atawatumia kwa ajili ya kumvunia watu. Hususan ninazungumzia hapa nchi ya Tanzania. Rafiki yangu, nataka nikwambie, nchi ya Tanzania hajapaacha ukimya. Ameteua mawakala, amesimamisha mawakala wake, watu maalum. Na hao watu maalum hawachukui vivi, sio watu wa kawaida. Anawafanya kuwa na appearance, na anawafanya kuwa na muonekano, anawafanya kuwa na uwezo wa kutenda miujiza, anawafanya kuwa na uwezo wa kuitambua Biblia, na wanaijua Biblia, wanaifahamu Biblia.
Sio kwamba hawaijui Biblia, anateua watu ambao wako kwenye sensitive, yani wako na ufahamu mkubwa. Na ngoja nikwambie, shetani hafanyi kazi na mtu ambaye akili yake mbumbumbu. Kumbuka hata neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu anafanya kazi na wenye akili, lakini hata yeye shetani katika muda huu tulionao anafanya kazi vile vile na watu wenye akili, na watu wenye appearance, na watu wenye mvuto. Na yeye kazi yake anayoifanya, kama anataka kumtumia mtu, anachokifanya kwanza hamwachi hivyo hivyo. Kama Mungu amemuumbia kitu fulani, anakisogeza, anaking'alisha zaidi. Kwa hiyo usifikiri kila mtu ambaye ameinuka leo ni mtumishi wa Bwana anatenda miujiza, ukafikiria kwamba pamoja na ile miujiza anayoitenda ukazania ya kwamba yeye ameitwa na Mungu. Sio kila nabii, nimezungumza sana ya maneno, sio kila nabii anayeinuka amekusanya watu ukazania ujinsi ambapo wale watu wanamkusanyikia wamevutwa na Mungu wa mbinguni, ama Roho wa Mungu anawavuta wale watu. Hapana, shetani anawachukua hawa manabii na mitume. Anachokifanya sasa, kitu gani anachokifanya? Anawaongezea mvuto, anawapatia uwezo wa kuconvince. Kabla hawajazungumza wanakuwa na uwezo wa kukuconvince. Yaani appearance zao tu zinatosha kukuvuta wewe. Sasa kabla ya kuzungumza tayari appearance zao zinakuvuta. Wana nguvu za kipepo ambazo shetani anawavika. Anawavika uwezo, anawavika utisho, anawavika muonekano kama wataua, kama wateule wa Mungu. Hicho ndicho anachokifanya, na ndiyo silaha kubwa ambayo inawapotosha maelfu. Nimekuambia kwamba kila nchi amesimika mawakala wake, amechagua mawakala wake anaohakikisha kwamba amewapatia nguvu, amewapatia uwezo, amewapatia maarifa, amewapatia roho ya utambuzi. Lengo ni kuwavuta watu, ni kuwavuna watu waende kuzimu kwa shetani, waje waende jehanamu. Na anawawezesha fedha, na anawawezesha mali, na anawawezesha kujikonekti na serikali za nchi mahala ambapo atawateua. Katika nchi ya Tanzania tumeona tayari ameshawateua, lakini neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi. Linasema hivi. Katika kitabu, nataka nikusomee kidogo. Katika kitabu cha Timotheo wa pili na ule mstari, Timotheo wa pili 4 na ule mstari wa pili inasema, inaanzia hivi: lihubiri neno, uwe tayari kwa wakati unao ufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Mungu katika Biblia anazungumza na watumishi wa Mungu wa nyakati za mwisho kwamba muda tulionao ni wa kwenda kuifanya kazi ya Mungu, hata kama hatujawa tayari, hata kama tutawekwa gerezani, tuiwaambie watu kinachoendelea bila kuogopa kwamba tuko kwenye majira gani, ni majira gani, pasipo kumwogopa mtu huyu ni mkubwa kiasi gani, pasipo kumwogopa huyu ana cheo kiasi gani, pasipo kumwogopa huyu ni kiongozi wa kanisa anafanya, amefuatwa na watu maelfu wangapi, pasipo kuogopa kifo. Biblia inatuambia hubiri neno, uwe tayari kwa wakati unaokufaa na usiokufaa, kwa maana ya kwamba hata katika mazingira magumu, hata katika kupingwa, hata katika kukataliwa, hata katika kubezwa, Biblia inaniamrisha kwamba nizidi kuihubiri Injili ambayo nayoielewa, niliyoitiwa mimi kama mtumishi wa Mungu, na ndiyo maelekezo ya Biblia. Nitaendelea kukuonyesha tuko kwenye ulimwengu gani, kwamba na kila nchi kuna pandikizo la manabii na mitume. Sikiliza katika mstari wa 3, maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio. Sikiliza, anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe. Umeelewa vizuri? Muda ambao tulionao huu Hatupasi kuiacha kuifundisha kweli, hata kama tunapingwa, hata kama tunazidi kuwaelekeza watu ili wamuone Mungu, ili watoke wasikamatwe na hao manabii na mitume wa uongo waliopandikizwa kila nchi. Kila nchi wapo. Ukienda South Africa wapo, ukienda Nigeria wamejaa, ukienda Marekani wamejaa, ukienda Kongo wamejaa. Manabii na mitume walitabiriwa. Sio kwamba tunaposema hivi kwamba tunawapinga, hapana. Na tunapojaribu kutaja baadhi ya majina yao, sio kwamba tunawafanyia kitu kibaya, hapana. Biblia inasema tuhubiri na tuendelee kusimama pasipo kujali tutapingwa ama tuko kwenye mazingira gani. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, pandikizi. Biblia inasema maana utatokea wakati, pamoja na kwamba tunahubiri hivi, pamoja na kwamba tunataja Injili, pamoja na kwamba tunawaambia watu watoke kwenye hilo giza, watoke kwenye udanganyifu wa manabii na mitume, watoke huko wawe salama. Lakini wale watu tunawahubiria, masikio yao yatakuwa yanaelekea kwa hao manabii na mitume. Watakuwa serious kuwasikiliza, kwa sababu wale manabii watakuwa na ushawishi mkubwa ambao shetani hatawavisha. Watakuwa na appearance kubwa, watakuwa na nyenzo za kuwashawishi kutokana na mazingira yao wanayoishi, na watahubiri injili ambazo zitaendana na mazingira yao. Yani ya kwamba watakuwa wale wahubiri hao manabii na mitume watakaoibuka, ambao walioko mpaka dakika hii wanaangalia mazingira unayoishi, na ndiyo injili na ndiyo somo na ndiyo somo wanalolifundisha kanisani kwako. Nisikilize, hawa wana akili za ziada ya kwamba wanaangalia wewe umekaakaje, wameangalia una shida gani, wanaangalia Jumapili hii umekaaje, ndio wanachukua kifungu kimoja wanakisoma, na wanapokisoma ndio kinakuchapa wewe, kinakufanya kukulaghai. Wanatumia andiko moja. Kwa hiyo ndio maana nasema watayakataa. Utafika wakati huu watayakataa mafundisho ya kweli, na ndio muda ambao tulionao. Pamoja na kwamba nimezidi kuihubiri, pamoja na kwamba nimezidi kuwatahadharisha watu waondoke katika manabii wa uongo, waondoke katika ibada za mashetani, kama Ufunuo 18 inavyozungumza, tokeni kwangu, tokeni kwake enyi watu wangu, msichangamane, msiendelee kukaa katika ibada hizo za mashetani. Mungu anatuonya katika Ufunuo 18, inatuambia tokeni, ole ole ole, tuondoke katika ibada hizo, tuondoke. Lakini pamoja na kwamba tunazidi kukaripia, tunazidi kufundisha kuambia jamani, tokeni huko, maana hawa ni manabii wa uongo, tayari yaliyotabiriwa yameinuka. Lakini pamoja hawa watu wanasikiliza, wanasema sikiliza, wewe ndio muongo, wewe ndio hujui Biblia, wewe injili zako Bwana ni za kushutumu, ni za kuwasema watu wengine, ni za kuwataja manabii, watu manabii wa Bwana. Yani wao kwa kipimo cha kuona miujiza, kwa kipimo cha kuona wanavyojaza watu, wanaamini ya kwamba hao wameitwa na Bwana. Lakini nataka nikwambie kwamba kigezo cha miujiza haitoshi kusema kwamba huyu ametumwa na Bwana. Shetani amepandikiza manabii wake. Ninazungumza sana hapa nchini Tanzania, nimeona, nimeonyesha na nimekuonyesha jinsi walivyoinuliwa mawakala na wanakusanya watu. Na ninapozungumza nimezidi kukaripiwa sana, lakini neno linasema nao watayakataa mafundisho ya kweli. Lakini katika mstari wa 4, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiza huduma yako, kwa maana mimi saa nami. Sikiliza nikwambie kitu, niendelee hapo, nikomee hapo kwamba anasema kwamba niendelee kukuambia ya kwamba tuko katika majira ya giza, na ndiyo yaliyotabiriwa kwamba manabii watainuka. Nataka nikwambie hawa manabii wana ishara nyingi za kuwatambua kwamba hawa ni manabii wa kuzimu, na ninaenda kukufunulia hapa kidogo, utaelewa kwa muda huu mfupi. Nisikilize nikwambie rafiki yangu, hawa manabii wanakuwaje? Sifa zao kubwa ambapo nataka nikuonyeshe, sio kila mtu, sio kila nabii anayetenda miujiza, anayefufua, Unaweza ukaniuliza, mtumishi, mbona wanafanya miujiza? Mbona wanaponya kansa? Mimi mwenyewe nimepona. Mimi mwenyewe nilikuwa na uvimbe. Nimemwona mtu fulani alikuwa na tatizo, alikuwa na uvimbe, mbona amepona? Mtumishi, unasemaje sio manabii hawa? Nisikilize nikwambie, Biblia haikutuacha wazi. Kipimo ni Biblia. Nabii wa ukweli atakaposimama kwenye nchi yako utamjua. Nabii wa kweli atakaposimama Tanzania utamjua. Na ninataka nitangaze tena kwa mara nyingine, katika nchi ya Tanzania hatujawa na nabii kutoka kwa Bwana bado. Ninarudia kusema, nikiwa hapa nazungumza tena hii lugha, nimezungumza sana. Katika nchi ya Tanzania na pale Nigeria bado nabii wa Mungu hajasimama. Manabii unaowaona hawa manabii sio manabii kutoka kwa Bwana. Na nitakupa vigezo utawatambua. Kwa sababu gani? Labda kwa sababu labda huenda wapo chini chini, huenda bado hawajadhihirishwa na Mungu, na hawatajidhihirisha wenyewe, watadhihirishwa na Mungu. Lakini kwa wale unaowasikia wanasikia wanapiga makelele kwenye maredio, kwenye vyombo vya habari, hao sio manabii kutoka kwa Bwana. Hata kama wanafanya miujiza, sio manabii kutoka kwa Bwana. Usidanganyike. Ninaonya kanisa, ninaonya watu wa mabara ya Ulaya, Tanzania na Afrika, Nigeria pale hatujawa na nabii. Ikizungumza habari ya mtu mmoja yuko Nigeria pale anaitwa Bushiri, sio nabii wa Bwana kwa mujibu wa Biblia. Na kuambia sina muda wa kuelezea, Bushiri sio nabii wa Bwana, naomba unielewe hilo. Hajaitwa na Mungu na kuna vigezo vya Biblia. Na ninataka nizungumze hapa kidogo juu ya nimezungumzia sana juu ya Mwamposa. Kwa Tanzania hapa ni wakala ambaye sio mtume wa Bwana. Mwamposa nimezungumza sio mtume wa Bwana, hajatumwa na Bwana. Nimezungumza na watu wanashambulia, lakini bado ninazidi kusisitiza bila kupepesa macho, Mwamposa sio nabii wa Bwana kwa mujibu wa Biblia, kwa sababu tutajua kupitia matendo yao. Biblia inatuambia tutamjua mtume wa Bwana aliyetumwa na Bwana. Hata akusanye watu, hata aponye watu, lakini vigezo, kipimo ni Biblia. Miujiza sio kipimo, umaarufu sio kipimo. Na mimi nakusisitizia, kuna mengine siwezi kuyaongea, nitaendelea kuyaongea huko taratibu taratibu, ukiendelea kufuatilia hapa. Mimi naelewa maisha ambayo nimeyapita huko, naelewa. Kwa hiyo nikizungumza kwamba Mwamposa sio mtume wa Bwana, watu wanielewe. Nikazungumza na nimezungumza, Suguye sio nabii wa Bwana, hajatumwa na Bwana. Hiyo ni 100%. Weka hivyo kwa mujibu wa Biblia, na nimekuambia sio mimi nayesema, kwa mujibu wa Biblia. Sikiliza, nimezungumza habari ya Jodevi. Ni watu ambao nazungumzia katika nchi yangu na mabara mengine ya Afrika ambao mnawasikia hapa, bila kupepeta macho, ya kwamba najua kabisa kuna watu mioyo inauma, kuna watu ambao wanajaribu kunikasirikia. Najua kabisa nawindwa na watu walio nyuma yake, najua kabisa vitisho ni vingi, mishale ni mingi, lakini nataka nikwambie, Biblia inaniambia kwamba endelea kukaripia, endelea kuhubiri, endelea kusema. Mimi nafanya kazi ya mhubiri na nawa namaliza, natimiliza wajibu wangu. Ninakuonya wewe ambaye uko unakimbilia huko, uko unakwenda huko kwa hao mitume wengine manabii, nataka nikwambie ni mawakala. Biblia inaelezea, na nitakusomea hapa maandiko. Twende katika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yanasemaje katika kitabu? Inasemaje katika Matendo 16 na mstari wa 16? Unaweza ukasoma hapo wewe mwenyewe. Matendo 16. Unaweza ukasema mtumishi, mbona wanaponya? Unaweza ukazungumza pia, mbona Mwamposa anaponya? Unaweza ukazungumza pia, mbona Suguye alikuwa anaponya na tabini, anachukua nywele tu watu wanaponya. Unaweza ukasema Jodevi, mbona watu wanajaa? Unasemaje mtumishi wewe, mbona unasema watumishi wa Bwana? Lakini sio kila mtu anayesema ni Bwana ni mtumishi wa Bwana. Utamjua mtumishi wa Bwana kwa vigezo hivi. Sikiliza nikwambie jambo hili. Katika Matendo 16 na ule mstari wa 16, maandiko matakatifu yanasema hivi. Yanasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pakusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo Wa uaguzi akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Sikiliza, ninarudia. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pakusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi, narudia, wa uaguzi, akatukuta aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Sikiliza mstari wa 17. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Sasa sikiliza, tunamuona huyu alikuwa ni kijakazi, ni mfanyakazi. Huyu mtu ambaye alikutwa na mitume sehemu ambapo alikuwa anaenda kusali, wakamkuta kijakazi mmoja. Biblia inaeleza kwamba alikuwa na pepo la utambuzi, pepo la kuogua, pepo la utambuzi, yani pepo la kuogua. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Maana yake alikuwa anawaingizia faida mabosi zake. Yani ina maana huyu anatumika kufanya biashara. Anawatabiria watu, anawaambia watu maisha yao ambayo yalipita nyuma, anawatabiria, anawasomea nyota. Maana alikuwa na pepo la utambuzi. Biblia inazungumza tena, mitume wanazungumza haya mambo. Nisikilize nikwambie, sio kila mtu anayekutabiria, sio kila nabii anayetoa unabii ukatimia kwa njia hiyo. Kigezo cha kutimia unabii, sikiliza nikwambie, sio kigezo cha kutambua huyu ni nabii wa Bwana, Bwana amenitabiria imetimia. Bado sio kigezo. Unaweza kusema mbona mimi nilitabiliwa na nikatimia. Sio kigezo. Sikiliza, huyu tunamuona huyu alikuwa na pepo la utambuzi la kuweza kuwatabiria watu, na alikuwa anawakusanyia mabosi zake fedha, lakini Biblia inasema alikuwa na pepo, alikuwa na pepo, alikuwa sio, hana roho wa Mungu. Na huyu alikuwa anakusanya watu, wanamkusanyikia kwenye ibada, wanamkusanyikia ili kusudi awatabirie, awasomee nyota, awavumbulie maisha yao, awaambie habari ya kesho, awaambie kesho kutwa itakuwaje, awaambie habari ya kesho kutwa. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, lakini hakuwa na roho wa Mungu. Na aliwezaje kuwatabiria? Aliwezaje kuambia jana yao ilikuwaje? Aliwezaje? Alikuwa na roho wa utambuzi. Sasa hii ndio silaha kubwa ambayo inayotumika kwenye muda tulionao. Kila nchi ameshachukuliwa. Kuna watu wamechaguliwa na shetani kutoka kuzimu, kutoka kule kuzimu. Wamechukuliwa, wameletwa kila nchi. Shetani amewapatia nguvu na uwezo. Sikiliza nikueleze kitu kimoja. Ni kweli wanatabiri, na leo watu wako hapa Tanzania, tunaona pale watu wanaenda tu kufika pale wanakanyaga mafuta. Ukikanyaga mafuta maana yake ni kwamba unajikuta shida zako zinaisha. Hiyo miujiza sio sababu. Sio sababu. Au unashangaa kabisa kwamba unafika pale nabii anakwambia wewe bwana, nataka nikutabirie. Anakwambia maisha yako yalivyokuwa, ulivyozaliwa, maisha ya nyumbani kwenu. Unaanza kujiuliza huyu amenionaonaje? Amenionaona vipi? Nataka nikwambie ishara ya kukueleza maisha yako isikutishe kwamba huyu ni nabii wa Bwana. Nabii yoyote akija kukutabiria akakwambia maisha ya jana yako, usimwamini kwa hicho kigezo, bado hakitoshi. Sasa leo watu unakuta wanashambulia, wanasema kwamba mtumishi anawezaje kuniambia? Mbona mimi aliniambia habari zangu za jana, aliniambia habari za mume wangu, aliniambia habari ya maisha ninavyoteseka, aliniambia habari zangu. Na watu wanapotajwa jina lako we mama ni nani nani, anasema kweli kabisa prophet umepatia. Ndugu zenu kule walikuwa waligombana, baba yako na mama yako walienda kwa waganga wakati unazaliwa. Ni kweli sio kweli? Ni kweli baba prophet. Na yule prophet sasa hivi unashangaa kabisa akishatamka na wewe ukakubali, halafu ananyanyuka pale anaanza kujigamba pale, anasema oh prophet, kweli ya kumbe nimeenda katika ulimwengu wa roho.
Nilikuwepo wakati mama yako na baba yako wanagombana. Hamna prophet, nimejuaje? Kwa kweli wewe ni nabii wa Bwana. Unataka nikusaidie nisikusaidie? Kanisa nisiwasaidie? Anauliza kanisa lake, anawauliza washirika wake. Na hii ndio imekuwa system ya shetani. Pepo wa utambuzi. Biblia inaeleza kwamba huyu alikuwa na pepo la utambuzi wa kuelewa maisha yako uliyopitia. Walikuwa wanafika pale watu, sio kwamba alikuwa anawafunulia Mungu, hapana, kulikuwa na pepo, roho wa giza, roho wa kipepo, roho wa kiganga, roho wa shetani alikuwa ndani yake kwa ajili ya kuwalaghai watu na mali zao. Sio kila mtu anayekwambia kesho yako itakuwa hivi ukakubali kuwa ni nabii, sio kigezo. Sasa sikiliza, leo unaona jinsi ambavyo watu wanaambiwa, wewe mama, jana ilikuwa hivi hivi na hivi. Ninaona mama yako anateseka sana. Ninaona ukoo wako hawajawahi kuolewa hata kidogo. Ninaona unapitia shida sana kuanzia miaka miezi fulani fulani fulani, ulifanya hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Anakuambia, anakutisha. Na alafu akishaona akili yako imekaa sawa sawa, na ndio silaha yako, akishakaa sawa sawa, ameshakuweka kwenye mikono yake tayari hapo, anaangalia sasa, anasema tayari nimeshamkamata huyu. Anaangalia, anakuja sasa, tayari ameshakumaliza. Na ndipo anakuambia, mama, Bwana ananiambia ili shida yako ishe, umtolee sadaka, umtolee, uambatane na hii madhabahu, ujiungamanishe. Nataka nikwambie, huo ni utapeli wa kipepo, na watu wamelia, watu wanaomboleza, wakina mama, shida ziko pale pale na haziishi, hazifiki mwisho. Na ndiyo nataka nikwambie majira tulionayo, na watu wamejaa, wamerubunika kwenye makanisa hayo. Na ukizungumza injili wanakuambia mtumishi wewe, tuache kama ulivyo, tuache kama tulivyo, tuko na mtumishi wa Bwana. Kigezo cha kutabiriwa sio muujiza wa Bwana, sio mtumishi wa Bwana. Huyu alikuwa na roho ya utambuzi na alikuwa anajikusanyia fedha, na hawa watu wameinuliwa na adui. Nimekwambia kila nchi, kila sehemu, kila bara wa mawakala wapo special, wameteuliwa. Nataka nikwambie jambo la mwisho kwamba kitu kimoja, sikiliza. Hawa watu wana nguvu ya kuona maisha yako, na ndio maana wamekusanya watu. Na nataka nikwambie hata watu wenye elimu zao wamewateka. Na kuonya ndugu yangu, katika nyakati zilizo nazo, hicho sio kigezo. Kigezo cha kukutabilia usikubali. Hawa sio manabii wa Mungu. Manabii wa Mungu wanatambulika kwa njia ya neno la Bwana. Sikiliza nikwambie, unaweza ukasema sifa gani nyingine ya kuwatambua hawa? Unaweza ukaniambia mtumishi, sifa gani nyingine ya kuwatambua hawa? Sio wenyewe, ni kujiinua. Sifa ya pili ni kujiinua kuliko Mungu, yaani wao wana majivuno. Sikiliza nikwambie, katika Matendo hiyo hiyo, Matendo 8 hiyo hiyo, maandiko matakatifu yanasemaje? Ili umtambue, moja ya kwanza kugundua hawa sio manabii wa Mungu wa kweli. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kigezo gani ambacho wanakutisha nacho cha kwanza? Sikiliza katika Matendo 8 na ule mstari wa 9 mpaka 11. 9 mpaka 11. Matendo 8 9 mpaka 11 inasema, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa mataifa wa taifa la wa Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Sikiliza mstari wa 10, wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu aweza wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Sikiliza, ngoja nikwambie, huyu alikuwa ni mchawi, alikuwa Samaria, na watu alikuwa ili awasikilize, ili wamsikilize, ili awavamie kisaikolojia, ili awateke. Cha kwanza, mtumishi, watumishi hawa, manabii hawa, utawatambua ni wa uongo kwa sifa moja.
Cha kwanza anachokuja kwako, yeye anajipa nafasi ya kuwa mkuu. Huyu alikuwa ni mtu mkuu. Ndio maana anasema kwamba na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema, yani lugha ya kwanza, kukukamata wewe. Cha kwanza anazungumza kitu gani? Anazungumza hivi, hata mkubwa akisema mtu huyu, wote wakamsikiliza. Wasamaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Yani cha kwanza anasema mimi ni mtu mkuu, mimi nina uwezo, mimi ni mtu maalum, mimi ni mtu sensitive, mimi ni mtu professional, mimi ni mtu nina vitu vya kimungu, mimi na miujiza, mimi nafanya vitu vikubwa. Na ndio leo unavyoona hapa, kigezo cha kwanza, mtumishi wa Mungu wa kweli utamjua hivi. Hawezi mtumishi wa Mungu akajiinua kuliko Mungu wa mbinguni na akajipa cheo kuliko Mungu wa mbinguni. Tazama, ngoja nikuelekeze kitu kimoja hapa ambacho kitu cha ajabu. Angalia katika nchi ya Tanzania na mabara mengine ya Ulaya, angalia Afrika, angalia majina. Sasa hivi kila mtu anaponyanyuka hataki kuwa mchungaji, yeye ni prophet. Sasa hivi hawajiiti nabii. Ile jina nabii halisaundi kwenye midomo, halifurahishi wala halitishi. Nabii, mimi naitwa nabii, halisound. Wanatumia Kiingereza prophet, wanaita prophetic. Oh, prophetic. Yaani siku hizi ni hatari, hasa hapa Tanzania, na Kiingereza kimeingia makanisani hapa, ni shida kweli kweli. Nataka nikwambie, wana majivuno. Utaanza kugundua tu namna ya majina yao, unakuta mimi naitwa a prophet, doctor, na mchungaji na mtume na askofu na transformer na kitu, vyote ni majina yake karibu 20, ni vyeo anavipanga. Huyo huyo ni doctor, huyo huyo ni prophet, huyo huyo ni mtume, huyo huyo ni mwinjilisti, huyo ni mchungaji, huyo huyo ni askofu. Vyeo vyote, majivuno. Hata huyu mchawi aliyekuwa anaitwa Simoni, ili aweze kuwataki watu wamsikilize kwanza, cha kwanza yeye anatengeneza heshima kwanza ya kujipa ukuu, ya kujipa uongozi. Na ndio tunavyoona leo watu wanavyovutwa nao, watu wanaojiita ni wakuu, wametumwa kutoka kuzimu, wana nguvu zingine za ziada. Biblia inasema kwamba huyu mchawi alikuwa ni mchawi, hakuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa ni mchawi na alikuwa anajiita Simoni, alikuwa anaitwa Simoni, alikuwa ni mchawi. Lakini ili kusudi kwanza atengeneze mentality, anawafanya watu wamsikilize kwa kusikiliza. Kitu gani kilichopo kutoka kuzimu kule? Cha kwanza wanajitafutia majina, wanatengeneza appearance za nje. Cha kwanza wanakuwa wengine ambao hawana hata uwezo, wanaanzaanza hawana uwezo wa kumiliki magari, wanakodisha magari kwenye misafara yao. Utaona wanapoenda sehemu kwenye mikutano yao wanatafuta magari ya kifahari ili tu kwanza utishike, ili kusudi tu utishike kwanza, huyu ni nani ameingia. Wanakuwa na walinzi, mabodyguard nyuma nyuma, kama watu wa duniani, kama rais analindwa. Na wakati Biblia inasema mtumishi wa Mungu analindwa na mtu wa mbinguni, analindwa na malaika. Toka lini Yesu limuona analindwa na wanafunzi? Ndio maana wale wanafunzi walipotaka kuingilia yule mwana Petro akaamua siku zile amekuja kukamatwa Yesu, Petro akaamua kutumia nguvu yake kama kumlinda Yesu ili wasimkamate Yesu. Petro akasema tutumie panga zetu, akamkata sikio yule askari. Yesu akasema sikiliza. Akamwambia wewe Petro, unachokifanya sicho. Vita vyetu si vya damu wala nyama. Nataka nikwambie leo hawa watu wanajitengenezea sensitive ya kujiinua, na ndio maana wengine wanajiita professor, wengine transformer, wengine ni wazee wa Yesu, wengine ni wazee wa upako, wengine ni watu wa aina, kila mmoja anajipa jina kubwa. Wengine transformer, wengine mabrudoza, wengine ni manini, wengine ni makuhani mkuu, kuhani mkuu. Hivi unajua maana ya kuhani mkuu? Kuhani mkuu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Nashangaa hapa Tanzania kuna mtu mmoja anajiita kuhani Musa, anajiita kuhani Musa. Kuhani ni Yesu Kristo. Kuhani ambaye tunamwamini katika Biblia ni Yesu Kristo. Mwalimu. Haya, shangaa hapa kuna mtu mmoja anaitwa nabii mkuu.
Nabii mkuu hapa Tanzania. Angalia hili jina, ni namna jinsi ambavyo kama huyu mchawi alivyokuwa anachukua hii nafasi yake. Anachokizungumza hapa, anasema mimi ni mtu mkuu. Unaona, ni mtu mkuu, ili wamsikilize, ili wamwogope. Kama alikuwa na vitu vyale vya kuonyesha, huenda napiga picha, huyu mchawi alikuwa anatafuta vitu vya kuonekana, akifika sehemu ya watu ili wamsikilize, anaonyesha kwanza utisho wa uchawi wake, alafu anaonyesha. Ndio maana wakaanza kusema hakika huyu anayoyafanya ni matendo ya Mungu, huyu anayofanya ni mambo ya Mungu, ameitwa na Mungu, amechaguliwa na Mungu. Rafiki yangu, usidanganyike. Angalia hapa sasa hivi tuna nabii mkuu Tanzania, hapa tuna nabii mkuu. Hakuna nabii mkuu, nabii mkuu ni Yesu Kristo. Sasa angalia utisho wa kuhakikisha kwamba watu wanadanganyika, watu wanakamatika. Angalia uwezo ambao uliopo, watu wanaenda pale na wengi wanavyokwenda pale ni kwa ajili ya kuchukua magari, ni kwa ajili ya kuchukua hela, ni kwa ajili ya kuvuta hela, pesa, majumba. Nataka nikwambie, sio Waislamu wanakwenda pale, wanakwenda, sio watu wenye dini mbalimbali wanakwenda pale, na wengine ambao wanazungumza kweli kabisa kwenye kanisa, lakini wakishangaa pale kwa sababu wana shida na hela wanakwenda. Yani pale kwa sababu kwanza ni nabii mkuu, anasema yeye ndiyo nabii wa kwanza Tanzania. Manabii wengine hawa wengine, yeye ndiyo ameanza kuitwa nabii Tanzania, ni nabii mkuu. Biblia inaeleza juu ya kukufuru. Kukufuru ni kuchukua nafasi ya Mungu, ni kujiinua, ni kuchukua utukufu wa Mungu. Huyu mchawi Simon alijiinua, alijiinua. Kwa hiyo rafiki yangu, utawajua kwa kujiinua, kwa matambo, kujiinua kuliko Mungu. Utajua kwa kujivuna kwao. Sikiliza. Lakini Yesu alisemaje katika Mathayo 20? Yesu alisema nini ukitaka kuwa mkuu? Katika Mathayo 20, hebu sikiliza maandiko yanavyosema, inasemaje? Ona maandiko katika Mathayo inasema hivi. Mathayo 20 na ule mstari wa 26. Sikiliza maandiko matakatifu yanavyoeleza. 20:26. 20:26. Nazungumza habari ya nyakati za mwisho ili usidanganyike. 20:26. 20 mstari wa 26. Inasemaje? Inasema hivi: lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Sikiliza, Yesu mwenyewe anasema mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa na awe mtumishi, awe mtu wa chini kwenu. Lakini hawa ni watumishi, hawakubali kuwa watumishi, wanataka kuwa wakuu, wanajipa vyeo, wanajiita prophetic, wanajiita manabii, matransformer, mabrudoza. Watu hivi ni watu wakubwa, na ukizungumza wanataka kuheshimiwa, wanataka wapatikane, wanatakiwa watu wapate, wanajiita manabii wakubwa, wanajiita manabii. Hakuna nabii aliye juu yao, wao ni wanabii wakuu. Lakini Biblia inasema, Yesu mwenyewe anasema mtu atakayekuwa mkuu na awe mtumishi chini yenu. Kwa hiyo ni ishara, rafiki yangu, nataka nikwambie, hizo fedha, hiyo mibaraka, hayo magari, hivyo vitu, mafundisho, usomaji wa Biblia sio kigezo cha kusema pale kuna Mungu. Lakini kipo kigezo kingine ambacho Biblia inatutahadharisha na kutambua kwamba hawa ni manabii wa uongo. Kipo kigezo kingine, sikiliza nikuelekeze kile kingine. Katika Mathayo hiyo hiyo 10, Mathayo 10, Yesu Kristo pia anatuambia, Mathayo 10 hiyo inatuambia nini? Tunayachunguza maandiko juu ya kuwatambua hawa, je, ni manabii wa ukweli? Mathayo 10, Mathayo 10 na ule mstari wa 8, maandiko matakatifu yanasemaje? Mathayo 10 mstari wa 8 inasema nini hapa? Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wala safari wala kanzu mbili wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Sikiliza, sikiliza, anasema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mmepata bure, toweni bure. Sasa sikiliza, hapo ndo pazito. Wakisha kutabilia, wakisha kuingia na gia, kuwatambua hao ni matapeli, ili ujue kwamba hawajaitwa na Bwana. Sikiliza vizuri hapa, ni kweli wamekutabilia, lakini utaanza kugundua hapa, wamesema kweli yako ya jana, wamekwambia ukweli wako wa juzi, wamekwambia maisha yako ni kweli, wametaja jina lako ni kweli, wamekuombea ni kweli, kuna miujiza ya watu wameanguka ni kweli, watu wamesema, wamefundisha, wamesoma maandiko matakatifu ni kweli, wamehubiri habari ya dhambi ni kweli. Sikiliza nikwambie, sio vigezo, lakini bado hicho hakitoshi, kipo kigezo kingine. Wanasema, wanakuambia kwamba sasa mama, ili upate kupona, jiungamanishe. Unajiungamanishaje Bwana ili akukomboe? Kwa mfano sasa, nilizungumza juzi kati hapa, mtumishi mmoja ambaye anaitwa Kuhani Musa, ambaye naye anajiita mwalimu, akafundisha somo ambalo lilikueleza katika Hesabu 13 mstari wa 19. Ilizungumzia habari ya nini? Ya kula msibani, kugusa maiti. Lakini lile somo amelifundisha kidogo, alipolifundisha lile analichukua andiko analimega kidogo, lakini andiko ili alimalize, summarize yake imelenga kwa ajili ya wewe utoe hela. Alipomaliza summarize yake akawaambia kila mtu aliyegusa msibani, alienda kuzika maiti, alienda kula msibani, amekula maiti, amemla marehemu, kila mtu alienda kufanya hivyo. Huyu mwalimu kuhani Musa akazungumza hivyo, akafafanua na akasema sasa, kwa sababu kile kipindi cha Agano la Kale watu wote waliogusa maiti walienda kujitakasa kwenye maji wakatakasika. Sasa hata mimi mwenyewe nimekuja na maji, nimeyatengeneza maji yako pale, maji yako pale. Sasa hayo maji hauyawezi kupewa bure, hayo maji. Na leo hii hapa nataka nikwambie, ni biashara linatumika andiko moja. Hilo andiko linapochukuliwa, linachukuliwa andiko moja, lakini linakuwa ni fimbo ya kukupiga. Kama angekuwa na kusudi la Bwana, ni mtumishi wa Bwana, angekuja katika maandiko. Anasema ya kwamba katika Mathayo 10 na ule mstari wa 20, kwa kuwa si ninyi. Anasema mstari wa ngapi? Mstari 26 ambayo Biblia inasema, sikiliza, inasema basi msiogope kwa maana hakuna neno lililostahili. Aha, mstari ngoja, sorry, mstari wa 20, Mathayo 20, Mathayo 20. Nataka nikukumbushe hapo ambapo tumesoma vizuri. Mathayo 20 na ule mstari wa 26. Maandiko matakatifu yanaelezaje hapa? Nataka nikukumbushe tena ili andiko linasema hivi. Inasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote atakayetaka kuwa wa kwanza. Mstari wa 8, Mathayo 10 mstari wa 8, sole 10 mstari wa 8. Mathayo 10 mstari wa 8. Mathayo 10 na mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasemaje? Nataka nikukumbushe kidogo ili andiko. Mathayo 10 na ule mstari wa 8. Inasema hivi, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure, msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa. Yesu mwenyewe anaonya, anawaagiza wanafunzi wake, kwa sababu kama sisi tumeipokea injili kutoka kwa mitume, kanisa limejengwa kutoka kwa mitume, maana yake kanisa linafuata misingi iliyoanzishwa na mitume. Yesu anawaagiza mitume, anawaambia nendeni sasa mkahubiri injili, sambazeni injili niliyowapatia, lakini mnapoenda huko mtakutana na watu wenye magonjwa, mtakutana na watu wenye shida, lakini hawa watu wana shida, lakini wana fedha nyumbani mwao, wana kazi zenye waliobarikiwa nazo. Anasema ya kwamba pamoja na kwamba mtawaombea, msichukue pesa zao, msiwaambie mwape, yani kuwaombea ili mtoe Lakini shangaza kitu kilichopo. Hawa watumishi wanaoinuka wanasema kanisa limejengwa katika manabii na mitume. Mitume hawa 12 ambao Yesu aliwapa agizo ili kusudi na sisi wenyewe tumeipokea injili kwao, waliagizwa jukumu la kwamba ni kweli wataponya wagonjwa, ni kweli wataenda kuhubiri, ni kweli wataenda kuponya, kutoa pepo, lakini Yesu akasema msije mkatoza pesa, msije mkaomba pesa hizo mkaomba. Lakini leo hii hapa yeye anasema mmepewa bure, toeni bure. Sasa leo hii hapa utatambua watu wanauza mafuta. Angalia sasa hivi ukienda kule kukanyaga mafuta, utayakanyaga hayo mafuta bure. Hayo maji ambayo umepewa, hayo maji unachukua bure. Na wengine sasa hivi wamekuja na mlipuko, mawakala wengine shetani anawainua, wanasingizia Israeli. Mtu anaenda kule Israeli anakuja kukuambia nimekuja na maji ya Israeli, ambapo Yesu Kristo alipita kwenye mto Yordani, alibatizwa kwenye mto Yordani. Sisi nimetoka Israeli kule, nimefika kule ambako Yesu alipita, kwa sababu ndiko kweli ni nchi ambayo Yesu alipita na leo bado ipo, na kuna yale maji ambapo Yesu yule mto Yordani Yohana alikuwa anabatiziwa na Yesu alibatizwa pale. Wanafika pale, wakifika Yerusalemu wanayachota yale maji, wanakuja nayo huku makanisani, na watu wanawadanganya kwamba maji yaliyokuwa kule Yesu aliyoyapitia alibatizwa Yesu, wanasema bado ni matakatifu. Nataka nikwambie kwamba Yerusalemu Yesu aliyoiacha imeshaharibika, ule sio mji mtakatifu tena. Na nataka nikwambie wewe ambaye ni mtakatifu, ambaye unatamani kwenda mbinguni, usiuziwe maji ya Yerusalemu. Mji wa Yerusalemu kuanzia leo sio mtakatifu toka Yesu alipopaa kwenda mbinguni. Ndio maana Yesu anasema, Yerusalemu, Yerusalemu, right, kama ungelijua yanayokupasa kufanya, ni mara ngapi nimekukusanya kuwa kama kifaranga akusanyaye kuku wake vifaranga, lakini umenikataa. Na ndio maana Yesu aliulilia ule mji Yerusalemu. Maana yake alililia jinsi ambavyo watu wamemkataa ule mji, tena sio mtakatifu. Maana ule mji baada ya Yesu kuweza kulilia ule mji mtakatifu, maana yake aliona jinsi ambavyo utakavyovamiwa na jeshi la Warumi, na ndio kweli ilipofika hatua ilivamiwa. Maana yake Yesu alitoa utabiri juu ya mji wa Yerusalemu kuachwa utupu. Hata watu ambao walikuwa wamekusudia ule mji ili waipeleke injili walimkataa. Nataka nikwambie rafiki yangu, watu wanatapeliwa ndani ya kanisa, wanaenda kuchukua maji kule, ni biashara ndani ya kanisa. Yesu anasemaje? Mmepewa bure, toeni bure. Utawatambua katika ishara hii. Ni kweli wanakuombea, ni kweli wanatoa pepo, ni kweli wanakemea kwa jina la Yesu, ni kweli. Lakini ishara ya kwanza, akisha kwambia mama, chukua haya maji, mama chukua hiki chupa, mama chukua hiki sijui, chukua hiki kitambaa, hiki kitambaa. Watu wanaenda kununua maleso kule kwenye kiwanda cha kinachotengeneza leso, wanaenda kutoa maoda ya makenta na makenta, wanakuja nayo ndani ya mikutano, wanakuja nayo kwenye makanisa. Manabii na mitume wa uongo wanakija hapa, wanatumia Biblia, lakini lengo liko kichwani, wanawauzia vitambaa. Maanake kitambaa kila wanachokwambia kwa lengo la Paulo. Paulo yeye alikuwa amezingirwa na watu wengi, ndio maana ikafikia hatua ili kila mmoja aweze kumgusa ambaye anahitaji kupona, ilibidi atumie kitambaa. Na hiyo muujiza, nataka nikwambie, Paulo alitumia kitambaa mpaka na koti, kwa sababu huo ufunuo ulitokea mara moja. Hatumuoni tena Paulo anaenda kuponya watu kwa njia ya vitambaa au kwa njia ya koti, mpaka Paulo anaenda kusubiwa kufa. Sikiliza nikwambie, lakini leo hii hapa tunaona kila anayeibuka huyu nabii na mitume ni kweli na kuombea, lakini mwisho wa siku anakuambia mama, shika hiki kitambaa, kiweke kwenye mkoba wako, tembea nacho, tembea kwenye gari lako, tembea kwenye ndoa yako, hiki kitambaa usikiache mahala. Sikiliza nikwambie, hao ni matapeli, ni wafanyabiashara. Ninazungumza katika nchi ya Tanzania. Simama katika neno la Bwana utawatambua. Na ndio maana nazungumza katika nchi ya Tanzania, Afrika na sehemu mbalimbali, bado nabii hajainuka, kwa sababu hawa manabii hawako kwenye vigezo vya Biblia. Ni kweli sasa kuna watu wanapona. Kupona sio kigezo. Shetani ana uwezo wa kutenda muujiza kwa njia ya hayo hayo mafuta ya upako, ana uwezo wa kutenda miujiza. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Sikiliza nikwambie, ndio maana Musa alipotumwa kule Misri aende kuwakomboa na Waisraeli, alipofika kwa Farao, shetani alikuwa kwa Farao. Wakati Musa ametoa muujiza wa kutoa nyoka ili kusaidia wachie wana wa Israeli, Farao na wachawi wake, na yeye akatoa muujiza wa nyoka, akamjibu Mungu.
Sikiliza nikwambie, shetani hashindi kuigiza muujiza ili upone. Anaweza akakupa uponyaji wa muda kidogo ili kusudi uweze kudanganyika ujae. Na watu wengi wamekwenda kukanyaga mafuta ili kusudi waende kukanyaga mafuta pale, ili kusudi, na wanapokanyaga hayo mafuta, ni kweli kabisa shetani anaruhusu, anakupa amani, anakuondolea magonjwa kwa hilo hilo jina la Yesu, lakini anakuwa na siri kubwa ndani yake ya kwamba ametengeneza hayo hayo mafuta ili uendelee kukaa pale katika ibada hizo mpaka parapanda inalia, wakati unasubiria kwamba parapanda Yesu akija mtaenda mbinguni. Hapa ni mahala sahihi. Shetani atahakikisha nyakati hizi tulizo nazo katika mawakala wake aliyowachagua kila nchi, atawapatia uwezo wa kufanya hiyo miujiza na ishara kwa njia ya vitu ambavyo anavitumia. Sikiliza nikwambie, na ndio maana nataka nikwambie, shetani ataruhusu watu waende katika makanisa na mikutano ya hawa mawakala, na ili kusudi ajithibitishe kwamba yeye yupo. Sikiliza nikwambie, ataruhusu utoke kwenye magonjwa yako. Huu muda tulionao, kuna watu shetani amewafunga vifungo na anasubiri ili kusudi akajidhihirishe kwenye mikutano katikati ya watu. Maana yake wanapoenda kwenye mikutano ya hawa mawakala mahala ambapo walipo, nataka nikwambie, na mikutano yao wanayoifanya, na ni miujiza inafanyika kweli kweli. Watu wenye ukimwi waliowekewa ukimwi, shetani ana uwezo wa kuuficha ukimwi. Shetani ni roho. Ni kweli kabisa umepata ugonjwa huko, ulikuwa ni mzinzi mtu huko, umepata magonjwa huko, umepata HIV, umeenda kupima ni kweli, na hospitali vimeonekana ni kweli, na umeenda kutumia dawa ni kweli, lakini siku hiyo ili shetani ajidhihirishe pale, ili kusudi kupitia wewe awavute watu wengi, unafika pale, unakanyaga mafuta, au unaombewa kwa vile vitambaa, unaombewa kwa ile nani, unanunua na hizo chumvi, unanunua nayo mafuta, na ukija kupima kweli unasema hakuna ukimwi. Na shetani anaficha ile nguvu yake, kwa sababu ugonjwa ule ni roho ya shetani ametengeneza, ni magonjwa ambayo ya nyakati za mwisho. Biblia inasema shetani katika nyakati za mwisho atamwaga magonjwa ya kutisha yasiyotibika, na ndio maana Biblia inatueleza katika unabii wa nyakati za mwisho, ishara ya kutambua tu kwenye nyakati za mwisho, tutaona magonjwa maebola, magonjwa makubwa, mabara. Tunaona kama Ebola. Ebola ni ya hewa tu, imeshatokea. Tunaona kuna corona imetokea, tunaona kuna ukimwi ambao hutibiki, lakini utaenda pale, kuna watu watakwenda kwenye mikutano ya hawa manabii na shetani atajidhihirisha, ataficha ule ugonjwa uliokutesa muda mrefu, na pale utafika kweli, nimepima nimekuta kabisa kweli sina kansa, lakini kumbe ile kansa ilikuwa ni ya shetani, aliifanya shetani ili kusudi ajidhihirishe pale, ili uwavute watu wengi, watu wanajua ni kweli una kansa, ili kuleta ushuhuda pale. Ataficha ile kansa, ataificha, na atakapoificha ile kansa, kesho yake utakuja unashuhudia pale, na wanapewa nafasi ya kushuhudia, na katika mikutano yao na katika makanisa yao hawawezi kufanya ibada pasipo shuhuda. Mama, tuambie kwamba hivi ulikuwa na kansa, ulikuwa ama una kansa? Kwa kweli nilikuwa na kansa baba, uliponipa tu yale maji ya upako, nilipoenda tu kujimwagia yale maji ya upako, ni kwa kweli nimeombewa makanisa mengi, na ni kweli umepita makanisa mengi, lakini ulipofika tu pale ukachukua yale maji, haukuomba hata kwa jina la Yesu, wala haukujua habari za Mungu anawezaje kuponya. Maji tu yale ukishachukua unaenda kupona yale kansa yako inayeyuka, na utakuja mbio hapa kwa sababu umehangaika muda mrefu. Utasema kwamba baba, kiukweli kupitia haya maji. Maana hapo unatukuza maji tena. Unatukuza maji. Yaani maji tu nilipoogea, nilipojimwagia maji, kansa nimepona. Vipimo vyangu hivyo vinaonyesha. Hata madaktari wameshangaa. Madaktari wamesema hakika pale ulipoenda kuna Mungu. Sikiliza, watu wanashuhudia wana ukimwi. Na tena hawa manabii na mitume wamepewa nguvu na shetani ya kutengeneza televisheni. Hizi televisheni na redio wana uwezo wa kumiliki. Ni tekniki na mtandao wa shetani kuwakamata watu wengi. Na leo watu, dunia imebaki kwenye viganja. Muda wote watu wanaperuzi, wanaona watu wanashuhudia kweli amepona ukimwi. Na wewe unajikuta unashawishika kupitia ile peji, mtu anashuhudia amepona ukimwi, na wewe kesho unaamua sasa una ukimwi, na wewe kweli unaamua kufunga safari kwenda kuombewa pale. Tuliona habari ya mtu mzee mmoja anaitwa mzee wa Kikombe kule Loliondo, waliinuka watu, hata wachungaji walienda, watu mbalimbali walienda, lakini nataka nikwambie yule hakufunuliwa na Mungu, na ndivyo ilivyo hata leo, hivyo ndivyo ilivyo hata leo, hata leo. Watu wanaenda pale kukanyaga mafuta na wanashuhudia maelfu. Nataka nikwambie, watu wanaenda kununua maji, na yale maji wanapoyaogea, shetani anafanya nguvu, jitihada ili ajidhihirishe pale, ili ushuhudie.
Nilikuwa sina mtoto, nimepata mtoto. Kumbe ipo nguvu, na yule mtoto huenda ambaye anayepatikana ni nguvu ya shetani, na wale watoto wanaozaliwa katika mazingira hayo. Sina muda wa kutafsiri vizuri hapo, ila nataka nikuonyeshe tu hao manabii na mitume tulionao ni wakuwa nao makini, maana kuna anguko linakuja. Sikiliza. Kwa hiyo hiyo sio ishara. Wanauza maombi, watakuombea, lakini wanauza maombi. Na nimeona watu wanachukua mpaka nguo za ndani, yani chupi za upako. Leo hii hapa wanakuombea, wanakuambia mama, ukavae chupi hii hapa ya upako, ina nembo ya nabii na mtume. Hiyo chupi ya upako ukivaa, mume wako hatakuwa malaya. Vaa hii. Nimeona hizo zinatokea siku hizi, mpaka kuna Big G za upako, yani zile Big G za upako zipo, ukitafuna hii Big G ina upako. Siku hizi, yani ngoja nikwambie, ni vitu vya ajabu. Tisheti za upako ni hatari. Na ndio maana mtu mmoja akasema kuna kisima cha mpenyo ni cha upako. Watu wanapita kwenye kisima cha mpenyo na yeye amevumbua la kwake, watainuka na mbwembwe ili upite pale, kuna hela. Niliona pale Mwenge pale, nikakuta pale Mwenge ambapo kuna huyo mtumishi mmoja pale ambapo alikuwepo pale Mwenge pale, amepaki pale Mwamposa pale. Sasa nimeshangaa, nimefika pale Mwenge alipokuwa pale Mwenge, nimefika pale Mwenge nikashangaa siku ya kwanza, mbona watu wamejaa nje na ndani mpaka getini, na kuna maaskari nje, lakini nikiangalia ni wale maaskari ni field force. Nikabidi pale nipite, nisimamishe gari, nisogee, niulize kuna nini hapa jamani? Wakina mama na kuna watu wenye magonjwa, wengine wako pale nje na ndani kumefungwa geti. Wanasema kuna ibada inaendelea hapa. Nikamwambia ibada inaendelea, ehe, sawa, ehe, na ninyi? He, akaanza kuniambia kwa kweli hapa unaingia. Ukiingia, akaniambia kwamba baba, kwa kweli sisi tumengoja hapa. Ukiingia pale, kuingia pale ni kupigana, likifunguliwa geti watu wanatoka wa kwanza ni kusukamana na mpaka maaskari wanaingilia pale ili kutuliza amani pale. Nikashangaa. Nataka nikwambie, muujiza wa Mungu haugombaniwi. Nguvu ya Mungu ipo kila mahala, unaweza ukaitafuta kwa jina lake, kwa kuliamini, hata uwe ndani kwako. Nimefundisha sana ya masomo, unaweza ukapokea muujiza. Mungu akusaidie ujiepushe na manabii wa uongo. Mungu akusaidie ujiepushe na manabii wa uongo. Bwana Yesu akusaidie. Ishara ya miujiza, ishara ya kukutabilia, ishara yoyote isikutishe. Kukusanya watu isikutishe. Wapo pale manabii pale Nigeria wamejaa. Nabii wa kweli atakapoinuka hana haja na mbwembwe na vyombo vya habari, hana haja. Yesu mwenyewe alikataa hata kuitwa mkuu. Usiniite mkuu, usiniite Bwana, alikataa. Lakini hawa usipomtambua na kumtambulisha ukatamka cheo chake, unajua tunamkaribisha prophet baba yetu, na watu sasa hivi wanamheshimu prophet kuliko hata huyo Yesu wanaomwabudu. Mtu yuko tayari akapige magoti alambe viatu vya prophet. Sijui imani ni ya wapi.